Bana, hii ni Sema na Mtaa kupitia hapa BHACHU TV Online. Niko na mdau mwingine nimekutana naye kwa siku ya leo, labda tu ajitambulishe anaitwa nani, lakini pia amehusika vipi au ana mchango gani kwenye hii Sema na Mtaa. Bwana, karibu sana, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa GASTOAlexyDIDAS. Mimi ni mwenyekiti wa SMAUJATA mkoa wa Mwanza.
Okay. Vipi, nini concept ya hii Sema na Mtaa?
Sema na Mtaa concept yake ni kwamba sisi kama SMAUJATA, kwanza SMAUJATA ni nini? SMAUJATA ni kifupi cha maneno shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Ustawi wa jamii ni jamii na jamii iko kwenye mtaa, ndio concept ya kusema na mtaa.
Ya, ndio maana Sema na Mtaa. Vizuri sana. Kwa siku hii ya leo mmeandaa full style battle na kwa muda huu zinaendelea kwa vijana. Mmeandaa vitu gani vya kuweza kuwashauri vijana au kushauri wazazi au kushauri watu ambao wamefika namna hii hapa?
Tumeandaa vitu vingi. Sisi kama SMAUJATA, kwanza SMAUJATA ni campaign ambayo imeanzishwa na Wizara ya Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, ambayo ina lengo la kutokomeza ukatili, kuwafundisha watu namna ya ukatili ni kitu gani, kuwafundisha waepukane na ukatili, lakini wale wanaofanyiwa ukatili wafanye nini ili kuepukana na ukatili. Na ili kuwapata wananchi na watu kwa pamoja, lazima utengeneze kitu kama hiki ambacho kitakusanya watu kwa pamoja, na kisha baada ya kuwakusanya wale watu tuwape elimu wote kwa pamoja. Kwa sababu hiyo, na nyie pia mpo kama waandishi wa habari, mimi niwashukuru BHACHU TV kwa kushirikiana nasi kwa namna ambavyo hii taarifa itakapowafikia watu kule wajue kuna kitu kinaitwa SMAUJATA mkoa wa Mwanza. Kazi zao kubwa ni kupinga ukatili, lakini pia kuwafundisha watu wafanye nini wanapoona viashiria vya ukatili au ukatili wenyewe. Kwa hiyo sisi kama wizara kama Wizara ya Maendeleo, kuna watu hawaifahamu. Watu wengi wamekalili wizara moja tu, Wizara ya Mambo ya Ndani. Mtu akikufanyia ukatili, polisi. Amekutukana, polisi. Nini nini nini, polisi. Kwa hiyo wanasahau kwamba kuna wizara ambayo iko kwa ajili yao. Kuna afisa ustawi wa jamii, kuna afisa maendeleo ya jamii, kuna SMAUJATA. Wote tuko mtaani kuhakikisha wananchi wetu wako salama. Sio kila kitu cha kupeleka polisi, vingine vinapelekwa kwenye madawati ya kijinsia na ofisi za mastawi, za maafisa ustawi kuanzia zipo hizo ofisi zetu ziko kuanzia ngazi ya kata, vijiji, mitaa mpaka mkoa, mpaka taifa. Kwa hiyo hakuna haja ya kukalili wizara moja, wanapata msongamano, wanapata kazi ngumu, mwisho wa siku mnahisi hawahudumii vizuri.
Ya, sasa unawashauri nini wale wakina mama ambao wako mtaani wanataabika na ndoa zao, wanataabika na mahusiano yao? Unajua imekuwa kawaida sana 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 ndoa zetu huko nyumbani watu wanaongoza sana, au tuseme wanaume wanaongoza sana kwenye unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa wanawake. Wewe sasa unawashauri nini watazamaji ambao sasa hivi wanakufuatilia hapa BHACHU TV kupitia kipindi cha Kwa Nini, tukiwa hapa kwenye hii Sema na Mtaa?
Jambo la kwanza nalo kushauri mpenzi mtazamaji kuhusiana na hili swala la ukatili. Ukifanyiwa ukatili, kama wizara tumeandaa namba maalum ambayo watu wote wanafanyiwa ukatili wanaipiga bure bila kuwa na salio wala kitu chochote. Namba hiyo ni 116. Unapiga bure, uwe na salio usiwe na salio, hiyo namba ni kwa ajili yenu, inalipiwa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia ninyi wananchi. Kwa hiyo ukiona viashiria vya matatizo kama hayo, umepewa matatizo, umepata viashiria vya ukatili, toa taarifa hiyo, piga 116. Lakini pia kwa wale walioko ndani ya mkoa wa Mwanza, unaweza ukanipigia hata mimi kwa namba yangu ya mkononi.
Ya, ni changamoto gani sasa ambazo nyinyi mnazipitia? Kwa sababu swala kama hili linahitaji umpate mtu ambaye ni muelewa sana. Kama mwanzo nilivyosema, unajua ni watu wengi wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa kijinsia huko majumbani, lakini hawana pa kusemea. Je, mmeandaa kampeni zipi? Kampeni zipi kuweza kutembea mtaa kwa mtaa kuweza kuwaelimisha? Hao ndo hizi zimeanza za Sema na Mtaa.
Kwa kweli kama ulivyosema ndio hivi zimeanza. Watu wengi hawatoi taarifa kwa sababu hawana elimu ni wapi watoe taarifa. Wengine wana, kama nilivyotangulia kusema tangu awali kwamba wanaifahamu wizara moja tu ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo wanajua, wengine wanasema ukipelekwa polisi sijui unafanya fanyaje, sijui ukifanya fanyaje unakutana na nini. Kwa hiyo leo ndio nataka niwaambie sasa mpenzi mtazamaji kwamba unapopata tatizo lolote ambalo linakuhusu au linakusibu, jambo la kwanza piga 116, toa taarifa. Jambo la pili, tafuta afisa ustawi wa jamii ambaye uko eneo lako la karibu au afisa maendeleo. Jambo la tatu, usifumie macho viashiria ambavyo mwisho wa siku vitaleta nini? Vitaleta maafa. Hicho ndio kitu cha msingi cha kuambia. Lakini Kingine, tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kuzunguka kila eneo, tunahakikisha hii kampeni iko Tanzania nzima. Kwanza imezinduliwa tarehe 16 mwezi wa 6 Dodoma na waziri, siku ya mtoto wa Afrika, na inaendelea ikiwa chini ya mwenyekiti wake taifa anaitwa Sospeter Mosewe Burugu, na tukisapotiwa au tukipewa nguvu na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto chini ya Mama Jemedali Mama Dorothy Gwajima ambaye anapambana vita kuhakikisha hii kitu inasonga mbele. Kwa hiyo unavyoona hii tunapoianzisha mtaa kwa mtaa ni kuhakikisha kila mtaa, kila eneo, kila mtu anapata elimu kwamba kumbe kuna kitu zaidi ya kile kimoja tulichokikalili. Kuna sehemu nyingi, kuna vitu vingi ambavyo vinafanya kazi ya kututetea sisi. Sisi tupo kwa ajili ya wananchi, hatulali, tunawaza kuhakikisha wananchi wetu wako salama. Kwa hiyo tunachokiomba kitu kikubwa, tunazuia taarifa, tunazuia ukatili kwa kupata taarifa kabla ukatili haujatokea. Kwa hiyo maana yake ukatili utatokea kama wale ambao wanatakiwa kutoa taarifa wanaendelea kufumbia macho zile taarifa za viashiria viovu. Kwa maana hiyo sasa niwaalike wapenzi watazamaji wote wa BHACHU TV kwamba unapoona viashiria vya ukatili kwa jirani yako, hamlali, kila siku anapigwa makofi, kitakachotoka kutoka kwenye kupigwa makofi ni kuchomwa visu na kuuana. Kwa hiyo zile taarifa zile tukizipata mapema, tutazishughulikia mapema, tutaepusha nini? Tutaepusha maovu.
Ya, mimi nadhani labda tu kwa niaba ya mtazamaji ambaye anaendelea kufuatilia kipindi cha Kwa Nini kupitia BHACHU TV. Labda nikukumbushe kitu kimoja tu, kwa siku hii ya leo ni siku special sana. Ni siku ya Sema na Mtaa. Labda kitu kikubwa ndugu mwenyekiti, labda ungerudia kwenye namba kama vile mara mbili mara tatu ili iwe kwa faida ya mtazamaji, lakini sio kwa faida yake tu, hata kwa faida ya jirani yake, ndugu yake na watu wengine kwa ujumla. Hebu rudia namba yake mara mbili mara tatu ili aweze kuipata hiyo namba.
Asante. Na nitataja namba mbili. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza nitawatajia namba yangu, lakini nitawatajia namba ya wizara ambayo hata kama ndugu yako yuko Arusha unamtumia hiyo namba ya wizara, anafanyaje? Anapiga. Namba ya wizara ni 116. Kama hujasikia narudia, ni 116.
Tena
116.
namba yako sasa.
Namba yangu mimi ni 0769 43 64 40. 0769 43 64 40. Tuma message tu. Message zote zitajibiwa, lakini shida yote kwa wale wako ndani ya mkoa wa Mwanza itashughulikiwa, maana sisi SMAUJATA tumejitoa kimasomaso kuhakikisha usalama wako na usalama wa jamii yetu na usalama wa taifa letu na ustawi wa jamii unastawi katika eneo letu. Asante sana.
Aye bana, mchongo ni Sema na Mtaa kwa siku hii ya leo. Nadhani bado hawa wadau wanaweza kukirukisha maeneo haya kama jinsi unavyoona watu wamefurika, watu wamejaa, wanazidi kuelimika, lakini pia wanazidi kupata hamasa wale vijana ambao wana vipaji vyao. E bwana, karibu sana, karibu sana BHACHU TV, lakini isiishie hapa tu. Karibu sana ututembelee na ofisi yetu. Ofisi yetu sisi iko Mkuyuni. Unashukia Mkuyuni, ni unapanda gari ambayo inaelekea Butimba. Kabla hujafika Butimba, mkono wa kulia hapa utaona tu tumeandika Glory Media. Hapo ndo BHACHU TV, sehemu ambayo inapatikana. Much respect sana kwa wanangu wote ambao tunaendelea kufuatilia kwa siku hii ya leo Sema na Mtaa. Karibu sana mwenyekiti.